Haya bwana, tupo na dada hapa ambaye tunamwona mbele. Kuna mambo mengi sana ambayo amepitia kwenye maisha yake, hivyo kwa hiyo tunatamani kufahamu vitu vingi ambavyo vimeendelea kwenye maisha yake. Dada, unaitwa nani? Mkazi wapi? Unatokea wapi?
Mi naitwa Dia, majina yote kamili naitwa Hamida Hassan. Mi natokea Kigoma. Yeah.
Kigoma sehemu gani?
Kigoma Ujiji.
Kigoma Ujiji. Haya, tunataka tufahamu kutoka Kigoma Ujiji mpaka hapa Dar es Salaam Chanika, ilikuwaje katika hiyo movement yako ya kimaisha mpaka ikatokea tukio hilo ambalo tunaliona kwenye mitandao ya kijamii?
Mi nimetoka Kigoma kwa sababu ya sanaa. Nasema ngoja niende Dar es Salaam nikajitafute kwenye sanaa. Ila nilivyofika huku, kwa sababu nilikuwa sina connection ya sanaa nini na nini, ikabidi kwanza nitulie, nikatafuta kwanza sehemu nikakaa, kwa sababu nilikuwa sina hata sehemu ya kufikia. Nilivyotoka Kigoma niliaga, lakini ila nilivyokuja huku nilikuwa sina sehemu ya kufikia. Nikawa nimefikia kwa rafiki yangu mmoja hivi, nikakaa siku mbili tatu.
Uliagaje nyumbani pasipo kujua unaenda kufikia sehemu gani Dar es Salaam?
Nyumbani niliwadanganya kama kuna sehemu ya kufikia, kwa wakawa wameniruhusu, wakawa wamenikubalia, mimi nikawa nimepanda gari, nikawa nimekuja Dar. Ndio nilipofika nikafikia kwa rafiki yangu mmoja, nimekaa siku mbili tatu, akawa amenitafutia kazi ya mantilie. Kwa sababu kutokana na ile kazi ambayo nilikuwa nimeifuata huku Dar es Salaam, nilikuwa sina hata connection nayo, yani nilikuwa sijui chochote. Ikabidi kwanza nianze na kazi ya mantilie. Yeah.
Aha. Baada ya hapo kwanza kufanya hiyo kazi ya mama ntilie ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye ina maana kwamba wakati unafuatilia kazi ya kuigiza ambayo ulikuwa umeifuatia huku, kwa ndo ukapata ya mama ntilie. Ilikuwaje sasa mpaka ukapata hicho kikundi?
Niliendelea hivyo kufanya kazi ya mantilie. Nimefanya kazi ya mantilie kapita miezi miwili hivyo nafanya kazi ya mantilie. Siku moja nilikuwa natembeza chakula, kama unavyojua mantilie tunatembezaga, muda mwingine tunatembezaga chakula mtaani, tunapelekea wateja. Nikawa nimepita sehemu nikaona kuna sehemu wanashuti. Hiyo sehemu kulikuwa pembeni yake kulikuwa kuna mdada alikuwa anaongea na simu. Ikabidi yule mdada nimsogelee karibu, nikamsalimia, nilivyomsalimia tukaongea pale maneno mawili matatu, nikamwambia dada, mimi naomba nafasi ya kuigiza. Akawa ameniambia mimi sihusikani na hayo mambo, ngoja nikuitie director muongee. Akawa ameniitia director. Tukawa tunaongea na director pale. Director akasema sasa tupo location, labda tungejaribu kubadilishana namba ili baadaye unitafute tutaongea vizuri. Nikaona sio mbaya, mimi nikampatia namba, nikawa nimeondoka. Kwanza tukirudi nyuma, mimi sikumpatia namba, yani yeye ndo alinipatia namba kwa sababu alikuwa kazini, akawa amenipa namba, mimi nikawa nimeondoka, nimerudi kazini. Nimeendelea kufanya kazi hivyo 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 hivyo. Kawa nimechukua simu, nilivyorudi nyumbani nikachukua simu nikampigia. Nilivyompigia akanambia utanikuta sehemu fulani tuongee kuhusu masuala ya kazi yanaendaje. Kwa mimi nilivyoenda kazini asubuhi, kwa sababu Jumapili ndio tulikuwa tufanyagi kazi. Yaani Jumapili tulikuwa tunapumzika. Jumapili ikabidi nimpigie simu, akanambia hii Jumapili yupo nyumbani. Nikaa nimemfuata mpaka nyumbani kwake. Hapo ilipo kambi yao. Kaa tumeongea pale nini na nini. Nikaa nimerudi siku ya kwanza hiyo, nikawa nimerudi tena nikaendelea na kazi na kazi.
Na hapa kambini kwao panaitwaje? Hiyo sehemu ambayo kuna hiyo kambi yao.
Kambi yao ipo Chanika. Alafu mimi nilikuwa nafanya kazi Gongo la Mboto. Yeah.
Kambi inaitwaje hapo? Yaani Chanika sehemu gani?
Yaani Chanika mwisho.
Okay. Sawa, tuendelee.
Kwa mimi nimeendelea kufanya kazi, kufanya kazi mpaka ikatokea siku yeye mwenyewe akanipigia simu. Akaniambia uliniambia unahitaji kuigiza, kuhusu kuigiza nini na nini. Mimi nikamwambia ndio, hiyo kazi mimi nahitaji tena sana. Na ndio kitu ambacho kilinitoa nyumbani mpaka kufika huku Dar es Salaam. Nilikuwa nimefuata kazi za kuigiza, hata kama nimefikia kwenye hii kazi ya umama ntilie, nimefikia tu kwa sababu nisikae bila kazi. Ila mimi kiukweli kazi ya kuigiza mimi naipenda sana. Akawa ameniambia njoo nyumbani tuongee tena. Mimi nikawa siku hiyo nimetoka kazini mapema, kabidi niende kwake. Nilivyoenda nikafikia pale kambini kwake tukaongea, akaniambia we kama unahitaji swala la kuigiza inabidi uachane na kazi zingine uendelee na kazi ya kuigiza. Mimi kwa sababu hilo swala la kuigiza mimi nalipenda sana, Nikamwambia sawa, nitafikiria. Nikawa nimerudi kazini. Kama tunaendelea hivyo.
Yaani alikushawishi uache kazi ya mama ntilie uende kuigiza.
Yeah.
Ukakae kambini kabisa.
Ndio. Kwa sababu mimi nilikuwa napenda kuigiza na nikaona amenipa hata nafasi ya kukaa kambini. Nikaona ni vizuri sana kwa sababu nitaendelea vizuri. Ikabidi tu ile kazi mimi niachane nayo, nikaa nimehamia kambini kwake. Yeah.
Ehe. Baada ya hapo
Nilivyohamia kambini niliwakuta wasanii wengi wengi tu, wengine wadada, wakaka, hivyo. Kaa nimekaa pale kama wiki mbili hivi. Naona wenzangu wanaenda kushuti, wanarudi, wanaenda kushuti, wanarudi. Ila mimi nikimuuliza, mimi mbona sishuti? Ananiambia subiri kidogo. Hii kwa sababu hii story ambayo tunaishuti umeikuta imefika katikati. Kwa hiyo huwezi kupata nafasi ya kushuti mpaka kuna story nyingine naiandaa, wewe ndo utashuti. Yaani wewe ndo utakuwa yani kwenye hiyo story. Nikaona sio mbaya, ngoja nitulie nisubiri. Nimekaa nimekaa mpaka mwezi umeisha. Naona wenzangu wanaenda location, mimi nabaki nyumbani nafanya fanya kazi za kambini pale nini.
Kazi gani ambazo ulikuwa unabaki pale unazifanya fanya, wenzako wanashuti, wewe haushuti?
Kazi za kambini tu kama kupika, kudeki, nini hizo kazi tu kama kazi za nyumbani.
Au ndo karibu mgeni mwenyeji apone. Walikuwa wanakukaribisha.
Hapana, wengine wakitoka location walikuwa wananisaidia hivyo, tulikuwa tunasaidizana. Yeah. Kwa ndo ikaendelea hivyo hivyo, wengine wanaenda mimi nabaki, wengine wanaenda location mimi nabaki. Sasa mimi naona mimi mbona nabaki, wengine wanaenda, kila nikimuuliza ananiambia ile story bado haijaisha, kuna story tukimaliza hii story kuna story inakuja na una shoot. Yeah. Nikabidi tu nikae nikakaa hapo. Ila kila siku zinavyozidi kwenda mimi namuona kama vile yani kama mimi yani najiona kama vile sikuja kuigiza, yani labda kuna kitu fulani anataka kutoka kwangu. Yeah.
Vitu gani sasa ndio tunataka tuvifahamu hivyo mpaka ikapelekea kutokea mpaka ikatokea ile tukio ambalo tunaliona kwenye mitandao ya kijamii. Yaani vitu gani hivyo ambavyo unaona kabisa kwamba hivi ni tofauti, kwamba unahisi kabisa hukwenda kuigiza ila kuna vitu ambavyo yeye amekuitia.
Yeah. Kwa sababu kuna muda nilikuwa labda nipo jikoni, anajipitisha pitisha pale, ananishika, ananishikashika, mimi namwambia bwana achana na hizo mambo, mimi nilichokifuata ni hiki na hiki na hiki.
Anakushikashika nini?
Yaani kuna muda anakushika kwenye makalio au anakushika maziwa. Sasa mimi nikawa naona hiyo tabia kama yani inaendelea endelea inaendelea endelea mpaka nikaanza kuweka chuki. Kuna muda kwa sababu yeye nikiangalia yeye ndo director, au kuna muda ananiita nisiende, au tukikutana yani tuseme vile wasanii wengine wameenda kutembea, mimi nimebaki na yeye pale, ananishikashika, anataka kunivuta vuta, mimi nakataa hivyo. Yeah.
Ehe. Kwa hiyo ikawaje tena baada ya hapo? Ni hivyo tu vitu ambavyo ulikuwa unaviona viashiria. Kwa nini ukuwa ukuchukulia hatua mapema kabisa kwamba labda bwana mimi akukwambia labda nakupenda?
Yani hajawahi kuniambia chochote, ila kimtazamo wangu nilikuwa naona kama ananitakataka kwa sababu kulingana na namna fulani alivyokuwa ananishikashika. Yani ananichukulia, yani sijui alikuwa ananichukuliaje, yani hivyo. Yeah.
Ehe. Ehe, baada ya hapo
Yani baada ya hapo, kwa sababu mimi niliona ni hata nikisema niende kushtaki sehemu fulani tajiharibia kazi, kwa sababu hiyo kazi ya kuigiza naipenda. Yeah, kwa sababu yeye ndo director na nikienda kusema kule naweza nikajaribia kazi, na nikiangalia kwa sasa sina hata pa kwenda. Yeah.
Okay. Kwa hiyo baada ya hapo ndo hili tukio limetokea lini? Tokea hivyo vitu vyote vinatokea akaona labda kwa hiyo ikawaje sasa mpaka hiyo clip tunaona kabisa kwamba anakuforce, yani kama anakulazimisha kukufanyia kitendo ambacho wewe hukitaki.
Hiyo siku ilikuwa siku moja, yani watu wote walikuwa hawapo nyumbani, walikuwepo tu wanaume wawili na yeye akiwepo, wanakuwa wanaume watatu. Tukawa tumebaki pale tunapiga piga story na wenzangu pale sebleni. Yani ni hivyo tu, alikuwa akiona tu nimekaa na wanaume yani hapendi, anawachukia. Akiona nimekaa na mwanaume yani kuna muda alikuwa anawachukia, anamwambia ondoka au anamfukuza kabisa mazima kwenye kambi yake. Yani alikuwa yani kama amekupenda alikuwa hataki. Yani hataki mwanaume akusogelee karibu yako. Yani anaona kama vile sijui kuna nini, yani kuna vitu fulani mnafanya. Ila sisi kama wasanii tukikaa pale tunaongea tu issue zetu pale kama wasanii, Tulikuwa hatuna mambo mengine, lakini yeye kwa sababu kulingana na vitu fulani alikuwa amejiwekea kichwani, alikuwa anaona kama vile yani mimi labda tunatakana au kuna vitu fulani tunafanya hivyo. Anawachukia akiona tu umekaa karibu na mwanaume, mpo wawili mnapiga piga story nini, si unajua wasanii kuna namna fulani unakuta mmekaa kama vile wapenzi, ila mtu akiwaangalia anaweza kafikiria nyinyi mna mahusiano, lakini mkawa hamna mahusiano hivyo.